Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hii video ambayo bwana alikuwa akipita barabarani, watu wanamshangaa, watu wengine wako na wapenzi wao, lakini wanamshangaa Hamisa na kusababisha ugomvi kwenye couples. Wengine wanagongana hovyo na watu barabarani. Kisa yote ni mwanadada Hamisa Mobetto, na hiyo yote Hamisa anasema ni kwa sababu ya alivyo mzuri, ni kwa sababu na alivyo mrembo. Alikuwa akitangaza hapa mafuta ambayo yeye ni barozi. Sasa Hamisa amekuja na kusema kwamba kutoka Tanzania au Ivory Coast, anasema zote ni halisi, zote ni bora. So baada ya kuwa amezungumza hivyo, maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu hapa anasema Hamisa mzuri sana nyie, kwa sababu kwamba niwe mkubwa, Mungu anibariki niwe kama yeye. Huyu akaja akasema wewe tena, kwa sababu kwamba we jamaa ni mpole live. Jana nimekuona mahali unapiga vitu vyako alo. Kama sio wewe unayekomentigi huku. By the way, huyo ni Cox dawa yao. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe ni single mother, Mungu akubariki. Mna moyo wa huruma sana. Gusa komenti yangu nikutumie nilichobarikiwa. Yakaja akasema kwa nini moyo wa huruma? Kwa sababu kwamba nitumie jamani. Hongera sana na moyo wako wa huruma. Haya. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa, Hamisa akamjibu akamwambia my baby. Huyu akaja akasema wahala Hamisa dadangu mkubwa mitano tena. Anasema love this for you Hami Hami. My favorite lotion. Mambo Hamisa Mobetto nimekumisi. Kizuri kinaonekana Hamisa. Ndo mafuta yangu pendwa mimi hayo. Kashununu kenyewe mwa. Assalamu alaikum Hamisa. Nimekutumia email tafadhali. Naomba itazame. Anasema nakupenda sana Twini. Mama Dailani naona kama tumboni kuna kitu. So huyu hapa anahisi kwamba Hamisa Mobetto huenda akawa na ujauzito. My favorite girl ya Ivory Coast sawa, ila ya Tanzania hapana kipenzi, but wewe ni kisu bwana. So huyu hapa anasema anapenda mafuta kutokea Ivory Coast na sio ya Tanzania. Jamani umependeza sana, you look so mwa. Mwanangu unapaka hivyo, unapaka hiyo mzuri hatari hiyo. Elizabeth Kiboko. Haya. The blowing kiss part. Nasema ila Hamisa mimi nakupenda tu hata iweje sikuachi. Mke wa mtu jiangalie usituingize matatani. Nembo ya taifa. She's pregnant. Hongera sana. So watu wanahisi ni mjamzito. Hamisa Aziz Ki, hadi mabubu tumetoa sauti. Jamani za Kariakoo zina shingapi? Maana matokeo yake sielewi au mchakachuo. Kwa sasa kwamba that is my girl. Nyie huyu mimi nampenda. Anasemaje huyu? Anasema haya mafuta nimeyatumia sana na ni mazuri tena, na ni mazuri sana especially nikiwa Ghana. Love this product. That dress is on fire. Jamani mimi nimeshatafuta hiyo losheni lakini sijafanikiwa kabisa kuipata. Haya. Yakasa pia kwamba my baby, twiga wangu kivutio cha taifa Tanzania, bila shaka mpinzani kwako hakuna. Anasema kwamba mai wangu sio kila kichaka unataka ukanyage, vingine vina utawala. Utakula za uso kaka. Pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje? Anasema ni vizuri kujipenda mwenyewe. Huyu akaja akasema hot mom. Hamisa Mobetto, tangu nimekufahamu dada yangu, sijawahi kupita picha yako bila kulike. Mbona shemeji yetu humposti siku hizi? Kwa sababu kwamba nyie kumbe Tanzania raha sana. Hamisa hataki kwenda Morocco. Yakasema kwamba nilijua ni Kylie Jenner. Kumbe ni Hamisa Mobetto Mrs. Aziz Ki. Yakasema kwamba we dado najua kunoga bwana. My baby, you are blessed Hamisa. Abi mzuri wetu, a beautiful woman. Baby, she is always killing it.
Kanda ya ziwa mashepu sio shida zao. Real definition of hustler, beauty with class. Anasema the queen herself. Hamisa Mobetto utaniua mimi jamani ka. Huyu akaja akasema bi mzuri wetu, tunakupenda sana. Huyu akaja akasema tusije ambiwa turudishe mahali yetu bwana. Huyu akaja akasema wai. Kwa sababu kwamba Hamisa Aziz Ki anajua kama upo Bongo. Aziz Ki anajua kama uko Bongo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mke wa Master Key. Huyu akaja akasema kwamba anapenda kuona jinsi ambavyo unazidi kuwa mzuri. Mr Platnumz lazima atakuwa amekumisi sana. Huyu akaja akasema kwamba star wetu akaweke moja makopa. Huyu akaja akasema tuko nyuma yako Hamisa. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema the only light in the dark. Huyu akaja akasema ni mmoja tu Hamisa Mobetto. Always pretty, big mama, beautiful queen. Ila huyu dada mzuri jamani. Umerudi Bongo, ndoa umeaga au umeachia nani? Huyu akaja akasema my sweetie, umependeza sana Mobetto wangu. Jamani, mwa kama Beyonce nakupenda bure Hamisa, Madam Boss, love you so much. God, anasema God, anasema goddess. Love you so much. Retired court. Muite Mrs. Aziz Ki. Jina ulitakiwa ubadili jina lako la mwisho sababu liwe la mume wako. Anasema kwamba Madam Key, kivutio, tumevaa sare leo kasoro mimi nina kitambi. Huyu Aziz Ki anajuta huko aliko. Pole sana kwa uzuri Hamisa wetu. Anasemaje? Anasema kwamba nikikuona umedamshi na furahi. Kwa wewe Mama Dailani, unaangalia wakijibu comment. Haya, jibu na yangu basi hata kwa emoji tu.